Mtu anapotoa lugha ya kashfa au ya matusi kwa mtu mzima au kwa marehemu, kwa mujibu wa sheria zetu sisi ni kosa la jinai, lakini pia linaweza kuwa kosa la madai. Lakini kwa matusi ambayo umetolewa dhidi ya mtu ambaye ni marehemu, sheria imeelekeza kwamba kama shtaka linafunguliwa mahakamani lazima kuwa kuna ridhaa ya serikali DPP. Hii ni kwa mujibu wa kifungu namba 35 cha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2010. Adhabu ya ukiukwaji wa kifungu namba 35 na vifungu vyote vinavyohusiana na lugha ya kashfa au ya matusi dhidi ya watu wengine au dhidi ya marehemu katika kifungu cha 50 kifungu dogo cha kwanza F, ambayo inaeleza kwamba kifungu cha 50 kifungu dogo cha kwanza F kinasema kwamba endapo mtu atapatikana ametenda kosa chini ya sheria ya huduma za habari inayohusiana na kashfa au dhihaka dhidi ya mtu mwingine, anaweza akapewa adhabu ya faini ambayo haipungui milioni 5 haizidi milioni 20, au anaweza kupewa kifungo kisichopungua miaka 3 au kisichozidi miaka 5. Kwa hiyo hapo katikati mtu anaweza akapewa. Kwa hiyo haijalishi hiyo lugha ya kashfa au ya matusi imetoa dhidi ya nani, aidha dhidi ya mtu ambaye ni wa kawaida au mtu ambaye bado anaishi au dhidi ya marehemu, vyote ni kosa